Umri na maarifa ni vitu vile viko tofauti.
Okay.
Lakini pia umri unaweza kuonekana ni mdogo kwa vile hivyo kama unavyosema, lakini siamini kwamba miaka 24 na 5 kwamba ni miaka michache sana. Uimara wa kitu tunaangazia msingi wa kitu. Kwa hiyo kitu hakiwezi kikawa imara ikiwa kikujengwa kwenye misingi ambayo kidogo ipo imara, kwa sababu mpaka kitu kiwe imara ina maana sijui kutenga, sisi kwenye kanisa kutenga ina maana mtu mmemtoa kwenye ushirika.
Umemtenga. Yeah.
Sasa katika kuja kunitengea kile chakula, katika kuninawisha mikono, akawa amekosa umakini, akanimwagia maji. Maji akanimwagikia kwenye suruali. Nilikuwa nimevalia vizuri kwa namna yangu. Kwa sababu ukiniambia vizuri kwamba suruali ya kitambaa cha 12,000. Kwa hiyo lakini nilikuwa nataka kujaribu kuvuta umakini wa watu ili wasome kile ambacho nilikuwa nakieleza.
Okay.
Kujaribu tu kueleza kwamba mwanaume anatakiwa ajali afya yake ya mwili.
Okay.
Yes, mwili wa mwanaume lazima uweze kuwa ni mwili wa mwanaume. Yes, kuna mwanaume anakuwa una kakitu kama ka ujauzito. Sasa inakuwa sio vizuri.
Sio vizuri. Okay.
Yes, wanakuja watu kwenye mtu, mbona wewe una six pack? Nikamwambia six pack zinaishi humo ndani.
Okay.
Hiyo si hoja, nitaka tu kuonesha kwamba mwanaume anatakiwa ajali afya yake, tafute au amejipata ndo aweze kuoa. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikashauri kwa upande wangu ni muhimu sana kutafuta maendeleo yako binafsi.
Okay. Okay.
Ni muhimu sana kujijenga, lakini pia ni muhimu sana kutafuta wewe ni nani kwa maana ya kiroho.
Okay.
Hiyo kwanza inatosha, kwa sababu kuna wakati ambao unaweza ukawa hujawa na pesa, lakini huo wakati ukawa ni wakati ambao unatakiwa kuoa.
Okay.
Yes.
Pesa haipo lakini
Pesa haipo lakini unatakiwa kuoa.
oh, okay.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Uhali gani mtazamaji wa Kasako Media, karibu sana kwenye chaka la wapambanaji. Naitwa Ishara Update Muhenga wa 2000 kwenye karne ya 21. Asante sana kwa kuchagua kuwa na sisi mpaka leo, na hii ni Kasako Media, Kasako Online pia ni familia yako. Niko na DOKTA ALLY Yamungu Alinoti kama anavyomfahamu. Ni mhamasishaji, mwalimu wa saikolojia ambaye tunanufaika sana na chapisho zake huko Facebook. Nimeona leo nimsogeze tuzungumze machache na yatahusu ndoa tu pekee. Kaka, uhali gani?
Ni heri.
Karibu sana
Asante sana Mwenga wa 2000.
kwenye karne ya 21. Mbona umecheka mwalimu?
Yes. Nimefurahi kusikia hilo jina Mwenga wa 2000 kwenye karne ya 21.
21. Asante sana.
Kitu kizuri sana. Hongera sana.
Asante. Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri zaidi, mazingira nayoona yamekaa vizuri sana.
Okay.
Yes, kwenye mazingira yetu kuona kitu kama hichi.
Okay.
Sijui hongera nizipeleke kwako kwenu. Hongereni sana.
Taasisi nzima.
Yes.
Okay. Back in days nilikuwa nakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Unachapisha kuhamasisha, lakini pia kufundisha kuhusu ndoa, saikolojia mwanamke, saikolojia mwanaume, lakini ni kama siku 30 hivi kwenda 40 sioni ukichapisha tena. Kuna shida?
Sidhani kwamba kuna shida, japo mtu anaweza katafsiri hivyo, lakini nilikuwa tu nimejipa likizo.
Okay. Okay.
Mimi si aslay.
Okay.
Yes, ila nilikuwa nimejipa likizo. Nadhani siku za hivi karibuni nitaendelea kuchapisha. Unajua ulimwengu wa mtandao tunahamasisha, lakini pia tunashindana.
Okay.
Kwa hiyo mbinu zikiwa zile zile unakuta kwamba unabaki mtu yule yule.
Okay.
So inabidi kutafuta ubunifu zaidi katika kile tunachokifanya.
Okay.
Hivyo tu.
Huenda kuna mtu anajiuliza ambaye pia ni anayekufuatilia, aidha anayekutazama live kupitia Kasako Media, anakuona umri ni mdogo sana, lakini kile ambacho unakielezea kule kwenye mitandao hakiendani na wewe.
Okay.
Unaweza ukamjibu nini? Unaweza ukamueleza nini?
Kueleza kwamba umri hauendani na ambacho mtu anakifanya, nadhani hiyo lugha haijakaa vizuri, kwa sababu umri na maarifa ni vitu vile viko tofauti.
Umri wako na kile ambacho unakifanya labda. Okay.
Lakini pia umri unaweza kuonekana ni mdogo kwa vile hivyo kama unavyosema, lakini siamini kwamba miaka 24 na 5 kwamba ni miaka michache sana.
Okay.
Tulivyokuwa tuna miaka 8 kule, miaka 7, 9, tulikuwa tunafikiri kwamba ukiwa na miaka 20 utakuwa umekuwa bonge la mtu.
Yeah. Sana.
Sasa ule ubonge ndo huu, japo sisi tulikuwa tunaofikiri kwa namna nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba maarifa hayatokani na umri, maarifa yanatafutwa.
Maarifa yanatafutwa. Kwa hiyo hata ukiwa na miaka 20, 21 bado unaweza ukaangaza kwenye jamii yako ikiwa tu umeamua kufanya hivyo.
Ndio.
Yes.
Unachotufundisha ulitunukiwa na Mungu au kuna sehemu ulikwenda kuchota?
Kutunukiwa ni inawezekana hivyo na iko hivyo, lakini pia kutunukiwa bila kuchota unaitwa ujuaji.
Yeah.
Kwa Kichina wanaita ujuaji. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutunuku kitu, lakini inabidi pia kupata maarifa katika kile kitu.
Okay.
Ni sawa sana kuna watu tunasema kwamba fulani ana kipaji cha uongozi.
Yeah.
Lakini haidhuru unaweza kuwa na kipaji cha uongozi, usipofuatilia masomo ya uongozi huwezi kuwa kiongozi mzuri.
Kuna shida.
Kwa hiyo kuna watu ambao watasomea uongozi watakuja kukuongoza wewe ambaye una kipaji cha uongozi.
Yeah.
So nataka tu kusema kwamba sina shaka kusema kwamba nimetunukiwa na Mungu, lakini pia natafuta maarifa kwa sababu ya kujijenga katika kile ambacho naamini Mungu ameniweka hapa duniani kukifanyia kazi.
Okay.
Yes.
Wewe ni mwalimu wa vitu vingi sana, unahamasisha, unatoa hamasa za kimaisha, unafundisha saikolojia mwanamke na mwanaume, lakini pia bado unatoa elimu ya ndoa kwa ujumla.
Okay.
Leo ningetamani tuzungumzie ndoa. Tunufaike kidogo na kile ambacho umetunukiwa na sehemu ambayo unakwenda kuchota.
Okay.
Ningetamani kujua ndoa ni nini?
Kwa tafsiri ya chini sana, ndoa ni muungano wa watu wawili, wa kike na wa kiume, kwa sababu mimi siamini katika mapenzi ya jinsia moja, wakiyaita hivyo kwa kuyaboresha, siamini katika ushoga.
Okay.
Ndoa ni muungano wa mtu wa kike na wa kiume ambao wameamua kutengeneza maisha pamoja na kuishi pamoja kama mke na mume.
Okay.
Yes. So kwa sababu tukisema waishi pamoja, anaweza kawa ni dada na kaka na wakaamua kwamba sisi tutaishi hapa. Hiyo sio ndoa.
Yeah.
Yeah, ndoa ni watu wawili ambao wao wawili wameamua kwamba tutaishi pamoja kama mke na mume.
Okay.
Hiyo ndio ndoa.
Unadhani kipi lazima kianze kwenye ndoa ambacho ni muhimu? Maelewano aidha upendo?
Nadhani maelewano ni muhimu zaidi kwa sababu inabidi watu waingie kwenye ndoa hata hivyo wakiwa ni marafiki, na huwezi kuwa na rafiki ambaye hamuelewani.
Okay.
Ninachokiamini mimi ni kwamba kilele, nikisema kilele sijui inaeleweka, maana Kiswahili changu si kizuri sana.
Yeah.
Si kumaanisha kwamba naongea Kiingereza sana, hapana, Kiswahili changu tu si kizuri.
Okay.
Kilele cha kila mahusiano ni urafiki. Yes, ina maana hiyo iko hivyo, kilele cha kila mahusiano ni urafiki.
Okay.
Nadhani niliwahi kulizungumzia hili kwenye nakala moja pale kwenye Facebook kwamba ikiwa baba yako hajawa rafiki yako, basi hujapata baba mzuri. Ikiwa mama yako hajafikia kwenye hatua ya kuwa rafiki yako, bado hajawa mama mzuri.
Okay.
Kwa hiyo mahusiano yote tukisema kwamba yamefika kwenye kilele, inabidi watu wawili wanaohusiana wawe ni marafiki. Hata katika Biblia, Abrahamu ambaye tunamuita ndio baba wa imani aliitwa rafiki wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo katika mahusiano yote lazima kuwepo na urafiki.
Okay.
Na ndio maana kuna changamoto kubwa kati ya ndoa ambazo hazikujengwa kwenye urafiki na ndoa ambayo ilijengwa kwenye urafiki. Kisaikolojia kuna uwezekano kwamba mapenzi, hisia za mapenzi zikapunguka.
Okay.
Yes, hisia za mapenzi zinaweza zikapungua na zikashuka. Lakini kama mlijenga mahusiano yenu kwenye urafiki, kuna uwezekano unahisi kwamba kale kamoto ka kwanza sikahisi kwa siku hizi, lakini huyu bado anabaki kuwa rafiki yangu. Kwa hiyo kuna ile hali kwamba utofauti kati ya wale ambao walijenga tu kwenye upendo na ninyi ambao mlianza kuelewana na kujenga urafiki utakuwepo. Yes, kwa sababu urafiki yako kutendewa vibaya.
Okay.
Yes, kwa hiyo nina rafiki yangu Israel Kabwenchi, ni mkufunzi kama mimi. Anaweza akanikosea na anaweza nikamkosea. Tuna zaidi ya miaka 8 sasa hivi ya urafiki. Naamini kwamba yapo madhaifu mengi sana ambayo nimeyaona kwake, lakini pia ambayo ameyaona kwangu. Lakini hiyo haidefine mwisho wa urafiki wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeamua kuwa marafiki.
Okay.
Kwa hiyo wanandoa wakiamua kuwa marafiki, inawezekana kuna jambo ambalo kindoa ilitakiwa liwatenganishe, lakini kwa vile waliamua kuwa marafiki wakabaki kwenye hiyo ndoa.
Okay. Marafiki. Okay.
Yes.
Na kipimo cha urafiki ni kipimo gani hicho?
Naam, kwanza kabisa ni kusema kwamba kipimo cha urafiki inabidi kuwepo na maelewano, kwa sababu tunamchagua sio tu mwenza wa maisha. Yes, katika jamii hata marafiki pia watu tunawachagua. Japo kuna watu ambao walijikuta tu wamekuwa marafiki. Yaani mtu amejikuta tu amekuwa marafiki. Lakini marafiki watu tunawachagua, na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa marafiki zangu si kuwafukuza, lakini nilijitenga nao, na inawezekana wakaniona hapa kwenye media, najua kwamba inawezekana huyu ni mimi. Huyu ninavyomuona, huyu hapashi kuwa rafiki yangu. Sitomwambia kwamba kaa kando na mimi, kwamba tangia leo sio rafiki yangu, lakini nitakachokifanya ataelewa kwamba huyu jamaa ananitenga. Kwa hiyo marafiki pia huwa tunawachagua. Nikienda kujibu swali ni kwamba kipimo cha urafiki kwanza ni kujiona ndani ya mtu. Kujiona ndani ya mtu, kwa sababu tunaangalia watu ambao wanaendana na sisi, ambao wanaweza wakatuongezea kitu ambao wanaweza wakatujazia kitu, sio tu kitu, kitu cha muhimu, kwa sababu kuna watu wanaweza kukupa vitu ambavyo si vitu vya maana. Kwa hiyo kipimo cha urafiki kwanza, kabla sijazungumzia kuelewana tabia mmoja kwa mwingine, inabidi kwanza kuona kwamba huyu mtu anaendana na mimi, kwa sababu kuna kuelewana alafu kuna kwanza kuendana.
Okay.
Yes. So tunachagua rafiki ambaye tunahisi kwamba tunaendana zaidi sana. Tukisema kuendana, si kwamba tunatembea watu ambao umri mmoja, Kimo sawa, labda hapana.
Okay, kimo sawa.
Nikizungumzia kuendana namaanisha tabia, lakini pia vitu ambavyo tunavifukuzia. Yes, huko ndo ambapo tunaangalia urafiki. Huyu jamaa anafukuzia kitu gani? Mimi huwa si mnafiki sana na sikufundishwa pia kuogopa kuongea ukweli. Nina rafiki yangu alikuwa ni mwanamuziki wa nyimbo za kidunia. Alikuwa ni rapa, sijui mpaka hivi ni rapa. Lakini niligundua kwamba mimi na yeye hatuendani.
Hamuendani, yeah.
Anachokifukuzia na mimi ambacho nakifukuzia, kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda sitomsaidia chochote, au huenda nikawa na cha kumsaidia yeye asione huo msaada. Na lakini pia huenda akawa na cha kunisaidia ila mimi huo msaada nikauona sio msaada, au huenda asiwe kabisa na cha kunisaidia, nikaamua kumweka kando kwa sababu tunafukuzia vitu viwili tofauti.
Okay.
Kusema kwamba kufukuzia vitu viwili tofauti si kwamba lazima mfukuzie kitu kimoja.
Okay.
Kuna watu ambao wana malengo yanayofanana, nazungumzia vitu ambavyo viko chanya.
Okay.
Kwa sababu huyu jamaa hapa ni mwanasiasa, alafu marafiki zake wa karibu sana ni wachezaji wa mpira, huyu amefeli.
Okay.
Yes, kwa hiyo urafiki tunachagua kuangalia watu ambao wanaendana na sisi.
Okay.
Na hata tukiingia huku kwenye mada tutajikuta kwamba hata kwenye kuchagua wenza tunaangalia watu ambao wanaendana na sisi, maana mpaka awe rafiki kabla hajawa mchumba, inabidi kwanza nione kwamba anaendana na mimi.
Okay.
Yes, mapungufu na utofauti unaweza ukawepo tabia kwenye hili, huyu jamaa ni dhaifu kwenye hili pia hawezi, lakini angalau kwenye hivi vitu vitano hapa tunakimbiza kitu kimoja, tunaweza tukaishi sawa.
Yes. Naam, dokta, pia ningetamani kujua tunawezaje kujua tupo kwenye ndoa imara kitaaluma?
Yes. Tunawezaje kujua au tunasemaje ndoa ni imara?
Tunasemaje ndoa ni imara? Tunawezaje kujua nipo kwenye ndoa imara? Kwa sababu kuna yule ambaye anatamani kujua pia ndoa yangu niliyomo ni imara kweli kulingana na kile ambacho wewe unakijua.
Sasa nikicheka haimaanishi kwamba nimedharau, inamaanisha kwamba nimefurahi.
Yeah.
Yaani mtu yupo kwenye ndoa alafu ndo anatamani kujua hivi ndoa yangu ni imara au sio imara.
Wapo kuna watu kwenye mahusiano ya ndoa lakini wanatamani kujua.
Hilo swali ni gumu sana, lakini nadhani kwamba tunapozungumzia uimara wa kitu tunaangazia msingi wa kitu. Kwa hiyo kitu hakiwezi kikawa imara ikiwa kikujengwa kwenye misingi ambayo kidogo ipo imara, kwa sababu mpaka kitu kiwe imara ina maana kimejengewa misingi ambayo ipo imara. Na misingi ambayo mimi nimeisema, tulianza kule mwanzo kwamba tunaamini katika kuelewana kabla ya kupendana. Tunaamini maelewano kabla ya upendo, maelewano kwanza ndo yanatangulia. Kwa hiyo ikiwa misingi ilikuwa mibovu kumwanzo, nitaenda kuieleza, inawezekana hiyo ndoa ikaenda ndivyo sivyo.
Okay.
Misingi mibovu ni kwa mfano mihemko, labda mtu aliendeshwa tu na hisia, misukumo ya jamii, ya wazazi, umri.
Okay.
Kuna mtu ameoa kwa sababu anashindwa kufua. Yes, sasa nadhani unapooa kwa sababu unashindwa kufua, utafuti mtu ambaye anaweza kaendana na wewe na ambaye mtajenga maisha.
Kufua, yeah.
Ina maana kigezo chako cha kwanza unatafuta mtu ambaye anajua kufua. Kwa hiyo unaweza ukamchukua hata mwanaume aje kukaa na wewe ndani, hii maadamu tu anajua kufua.
Okay. Muhimu anajua kufua.
Yes. Kuna mtu nilikuwa nipo naye kwenye mahusiano, alikuwa na hii lugha isikuchanganye. Nilikuwa naye kwenye mahusiano, alikuwa na binamu yake sijui, akaniambia huyu binamu alioa kwa sababu alikuwa anashindwa kudeki. Sasa ule usumbufu wa kudeki kila mara ndani akaamua kuoa. Kwa hiyo huyo hakuwa anatafuta mke, alikuwa anatakiwa atafute mtu wa kuja kudeki ndani au anamlipa, sio mke, kwa sababu kigezo cha kutafuta mke sio kudeki.
Ikabidi, yeah. Okay.
Kwa hiyo misingi ikiwa si imara, hiyo ndoa inawezekana si imara. Ndio maana nikasema kwamba kusema kwamba mtu tayari yupo kwenye ndoa alafu ndo anataka kujua, nataka nijue kwamba ndoa ni imara au si imara, hiyo swali kwangu litakuwa gumu, kwa sababu uimara hatuangalii kwamba ameshakuwa alafu anataka ajue.
Okay.
Uimara unaanza kujengwa kabla hajawa mle ndani.
Okay.
Yes. So katika vitu vichache ambavyo naweza nikavitaja ni pointi kubwa sana ni uwezo wa wanandoa kuhimili migogoro, kwa sababu hakuna ndoa ambayo inakosa migogoro. Juzi nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu, rafiki yangu anaitwa mtumishi Kiza Idahosa, huenda ataniona hapa.
Yeah.
Akaniambia kwamba my friend, mimi siamini katika migogoro kwenye ndoa.
Yani imani yangu hainiambii hivyo. Ameoa hivi majuzi, ana ndoa ambayo naweza nikaiita changa.
Yeah.
Yes. Akasema kwamba mimi siamini kwamba kuna, nikamwambia sintofahamu kwenye ndoa huwa zinatokea. Akasema kwamba yani hiyo ni imani yako ndio inakuambia hivyo. Lakini mimi siamini kwamba hicho kitu kinakuaga kwa sababu kwangu hakitotokeaga. Na siwezi nikakosana na mke wangu. Yani najiuliza tutakosana kwa lipi? Nikamwambia, na huenda hii ndio inasababisha watu waseme kwamba mimi nakubali sana maneno yangu, sijui. Nikamwambia hiyo imani yako haitopinga ukweli. Ina maana hivyo ndio unavyoamini, la sio kweli. Kwa hiyo hata wewe ukiamini kwamba hakunaga migogoro japo upo kwenye ndoa, hiyo imani haitofanya kwamba huo ndio uwe ukweli. Kwa sababu migogoro ipo. Isipokuwa maamuzi ya baada ya mgogoro ndio inaweza kukuhakikishia kwamba wewe huoni hiyo migogoro. Kwa sababu kuna kitu ambacho mke alikifanya hapa kwako na mke wa ndoa nyingine akafanya kitu kile kile. Kule kikaleta fujo, lakini kwako ukakiona ni kitu cha kawaida.
Kawaida, okay.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba haikuwa changamoto. Inamaanisha tu kwamba uwezo wako wa kuhimili changamoto ni mkubwa kuliko ule.
Kubwa kuliko changamoto yenyewe.
Yes. Kwa hiyo kuna mtu ambaye na mke wake alikuwa anakuja kunipangia chakula. Nyinyi Waswahili mnasema kutenga, sijui kutenga, sisi kwenye kanisa kutenga ina maana mtu mmemtoa kwenye ushirika.
Umemtenga. Yeah.
Sasa katika kuja kunitengea kile chakula, katika kuninawisha mikono, akawa amekosa umakini, akanimwagia maji. Maji akanimwagikia kwenye suruali. Nilikuwa nimevalia vizuri kwa namna yangu. Kwa sababu ukiniambia vizuri kwamba suruali ya kitambaa cha 12,000. Kwa hiyo kwa namna yangu nilikuwa nimevalia vizuri. Nikamwambia unaona hili kosa dogo ambalo mkeo amelifanya. Hili ni kosa kwa sababu amekosa umakini, na kuwaje unamnawisha mgeni alafu maji hivi nimerohana na sikuja hivi. Kwenye ndoa nyingine hii ingekuwa kesi kubwa. Unakosaje umakini wewe? Yaani uja saa tulia, tupo kwenye interview. Unakosaje umakini? Yaani mgeni unaona? Lakini wewe umeona tu kitu cha kawaida wewe inatokea, labda mawazo labda ilikuwa yapo kwenye vitu vingine, lakini hili ni kosa kwa sababu ameniroanisha nami sikuja hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kinachofanya ilionekane si kosa kwako au kinachofanya ionekane tu ni itilafu ndogo ambayo haiwezi ikasumbua ni uwezo wako wa kukabiliana na hii changamoto. Kwa sababu niliwahi kusikia changamoto ya ndugu yangu mmoja katika familia.
Okay.
Aliwahi kumpiga mke vikali mpaka kumjeruhi. Mke alikuwa amesuka meshi, sijui meshi ni Kiswahili au ni Kifaransa. Alikuwa amesuka meshi.
Nywele bandia.
Yes. Unaona mwanamke amesukwa nywele zile alafu unamkokota kwenye zile nywele. You may imagine hicho kitu kinaleta maumivu gani.
Yes. Sana.
Nilivyokuja kusikia chanzo ni kwamba wife aliweza kukosea, alichukua sabuni akaiacha kwenye sahani, na hiyo sahani ilikuwemo nusu ya unga. Sahani hizi tunaita huku seisei, kale kasahani kile kipimo cha unga kile.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwepo na unga mle mdogo, sasa sabuni akaiacha mle. Mume alivyoweza kufika ni mistake. Inawezekanaje unaweka sabuni kwenye unga? Sasa mtu mwingine akisikia hiyo changamoto atasema hapana, hao wanandoa wana vitu vingine.
Kuna nje ya hiyo.
Yaani nje ya hichi kitu inawezekana kuna kitu kingine ambacho na ndo mume akataka apitie hapo. Hiyo inaweza ikawa kweli, lakini pia inaweza kuwa sio kweli. Yaani inawezekana kabisa, yani sababu ikawa ndo hiyo.
Hiyo hiyo hivyo.
Yaani kwa akili ya huyu mtu anaona kwamba ni kosa kubwa. Yaani au na ndo maneno ambayo kaka yangu alikuwa ni kaka, nimesema ni ndugu katika familia. Ndo maneno ambayo alikuwa anaongeleka kwamba au kwa sababu chakula ni cha kupokea, huu unga unaweza ukaudharau. Ina maana anaona kile kitu ni kikubwa sana. Basi si swala la kusema mpaka umpige mke ame sabuni labda amekosea, huenda si yeye, huenda ni mtoto labda katika majukumu mengi ya mwanamke kujisahau, mtoto akaja akachukua akaweka pale na mke akakosa umakini wa kupita sebuleni aone kwamba mambo hayajakaa sawa.
Okay.
Inawezekana. Lakini tukipeleka huku jamaa ataona ni swala la kawaida.
Sana.
Kwa hiyo ni kusema kwamba mtumishi Idahosa hakusema kweli. Hata akiniona pale mtumishi Idahosa hakusema kweli. Hakuna ndoa ambayo inakosa changamoto.
Okay.
Na uimara tunausema ni uwezo wa wanandoa, sio uwezo wa mwanandoa, uwezo wa wanandoa wote wawili kuhimili changamoto na migogoro midogo midogo.
Okay.
Huo ndio unaonesha uimara. Ina maana hata mtu ni mgeni sehemu, unaweza tu ukasema kwamba hii ndoa ipo imara, hata bado ina siku 2, hata bado ina siku 3. Ina maana ukipewa tu nafasi ya dakika 10 kukaa na wanandoa, utatoka hapo kwenye ndoa umekwisha kugundua zaidi sana ambao wanaishi labda peke yao. Huwezi ukakaa dakika 10 au 15 ushindwe kujua inawezekana kuna kitu hakipo sawa kati ya huyu jamaa na mke.
Okay.
Na kuna mistake inaweza ikatokea kwa sababu kwenye ndoa vinatokea vitu vingi sana. Kwa hiyo kukaa tu sehemu umekaribishwa ndani ya dakika 15 lazima kuna hitilafu itatokea.
Kutakuwa na shida tu, yeah.
Kindoa lazima kuna shida itatokea. Lakini namna walivyoiendo itakuhakikishia kwamba hawa majamaa hii ndoa yao wameijenga kwenye misingi mizuri. Lakini kile kitu pale labda tuchukulie angekuwa mtu mwingine pale wife alifanya vibaya, ilitakiwa labda mfoke, labda kitu kama hicho. Kwa hiyo pointi kubwa naizungumzia kwanza ni uwezo wa wanandoa kuhimili na kupambana na changamoto na migogoro midogo midogo.
Changamoto. Okay.
Yes.
Lakini pia kuna hili la vijana kuoana wadogo kifedha hata kiakili. Pia hili unalizungumziaje?
Udogo wa kiakili na kifedha, mi nadhani mimi ni mkufunzi.
Okay.
Nadhani mimi ni mkufunzi. Lakini pia katika vitu ambavyo naviamini ni kwamba katika ulimwengu wa kujijenga, kwa sababu kuna sekta tofauti za maisha ambazo mwanadamu lazima ajijenge, na ikiwa naweza nikazizungumzia zikafika 7, lakini kwa haraka haraka naweza nikazungumzia hata 4.
Okay. Okay.
Maisha ya kiroho ya mtu, si maisha ya kidini, maisha ya kiroho.
Okay. Okay.
Lakini pia yapo maisha ya kiuchumi, yapo maendeleo binafsi, lakini pia ipo afya ya mwili.
Okay.
Ipo afya ya mwili. Kwa hiyo kwenye haya mambo hakuna kitu ambacho, kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba huwezi ukaanza mahusiano na bado hujawa komavu kiakili au kiroho, sijui vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kwenye haya mambo ni kwamba tunapozungumzia kwanza mwanaume, ni tunayapambania yote kwa wakati mmoja.
Okay.
Mwanaume anapambana kwa ajili ya afya yake iwe sawa. Siku moja nikaweka posti moja ambayo ilileta chokochoko kwamba mwanaume ambaye hana six pack kama si Ashura ni Amina.
Nimeiona hiyo post.
Yes. Na si kwa maana ya kusema vile ambavyo maandishi yalikuwa yamekaa, lakini nilikuwa nataka kujaribu kuvuta umakini wa watu ili wasome kile ambacho nilikuwa nakieleza.
Okay.
Kujaribu tu kueleza kwamba mwanaume anatakiwa ajali afya yake ya mwili.
Okay.
Yes, mwili wa mwanaume lazima uweze kuwa ni mwili wa mwanaume. Yes, kuna mwanaume anakuwa una kakitu kama ka ujauzito. Sasa inakuwa sio vizuri.
Sio vizuri. Okay.
Yes, wanakuja watu kwenye mtu, mbona wewe una six pack? Nikamwambia six pack zinaishi humo ndani.
Okay.
Hiyo si hoja, nitaka tu kuonesha kwamba mwanaume anatakiwa ajali afya yake.
Okay.
Lakini pia mwanaume anatakiwa ajali hali yake ya kiroho. Kwa sababu mtu ambaye haishi bila mahusiano na mambo ya kiroho ni mbuzi, ni ng'ombe, kifupi si mtu, ni mnyama.
Okay.
Kwa hiyo mtu kama mtu lazima aweze kutafuta mahusiano yake yeye na vitu vya kiroho. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba sizungumzii udini, nazungumzia mambo ya kiroho.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa wewe unaamini katika elimu ya majini, okay, tengeneza mazingira mazuri kati ya wewe na majini yako.
Okay.
Ikiwa unaamini katika elimu ya mababu, kuwa na mahusiano mazuri kati ya wewe na hao mababu zako.
Okay.
Kwa sababu nimeshakutana na watu ambao wanasema dini hizi tumeletewa na wazungu, vilikwenda vikarudi, sisi watu tunaamini katika mababu. Namuuliza, umeshawahi kupandisha hata siku moja mababu wakaja kusema na wewe? Anasema hapana. Kwa hiyo hivi vitu umekaririshwa tu na wewe ukakubali.
Okay.
Na huo ndo upuuzi, kwa sababu maisha ya kiroho inabidi kusema kitu ambacho unakiishi.
Unakiishi. Okay.
Kama unaishi na hao mababu zako hakuna shida, japo shida ipo, lakini kwanza kwa upande huo hakuna shida. Ina maana ndo ambacho nakizungumzia, maisha yako ya kiroho, mahusiano yako na vitu vya kiroho yakoje. Lazima mwanaume aweze kutengeneza hilo. Lakini pia lazima mwanaume aweze kuwa na pesa.
Ni muhimu.
Sio muhimu, ni muhimu sana. Kwa sababu tukisema muhimu tunakuwa kama vile tumeshusha kidogo maneno sana lazima liwepo.
Okay. Neno sana lisikose.
Lazima mwanaume atafute kuwa na pesa.
Okay.
Mwanaume lazima awe na pesa sana.
Okay.
Mimi napenda kuwa na pesa. Mimi natafuta pesa na napenda niwe nazo sana.
Okay.
Kwa sababu ninazo ila sio nyingi. Kwa hiyo nikiwa hata na 2000 hapa nafikiri nina 1000 boda alinipa change.
Okay.
Anyways, nataka kuzungumzia kwamba mwanaume lazima atafute pesa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye hapendi pesa. Nikisema hakuna namaanisha hakuna. Ina maana hapo hakuna mtu atasema kwamba kuna Kuna ambao wanaweza wakawa labda ndo wanatoka kwenye hivyo vigezo, inawezekana yeye hapendi pesa.
Yeah.
Kila mwanamke, nikisema kila namaanisha kila mwanamke.
Okay.
Hakuna mwanamke ambaye hapendi pesa.
Hayupo.
Kila mwanamke anapenda pesa. Na hii si hoja yangu na si maoni yangu.
Mm. Mm.
Kuna mtu anaweza akaniona pale akasema huo ni mtazamo wake, sio mtazamo, ndo ukweli. Ina maana kinyume na hivi, huo ni mtazamo sasa wa mtu mwingine, lakini ukweli ndo huu, hakuna mwanamke ambaye hapendi pesa.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa tunataka kuishi na mtu ambaye anapenda ugali, lazima tutengeneze mazingira ya kupata ugali.
Mm.
Na ikiwa unataka kuishi na mtu ambaye yeye anapenda pesa, inabidi kutengeneza mazingira ya kuwa na pesa. Vile vile ambavyo mtu hawezi kuishi bila kunywa au kula, na mwanamke hawezi kuishi bila pesa.
Mm.
Nikisema hawezi kuishi namaanisha hawezi kuishi. So pesa haisaidii tu kwa sababu ya ndoa. Pesa ni muhimu katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu hakuna mahitaji ambayo hayatohitaji fedha. Hata ukiwa ni mchungaji wa kanisa bado pesa itahitajika.
Okay.
Mchungaji wangu aliwahi kuniambia, unajua ukiwa mchungaji inabidi uwe na hela.
Yeah.
Kuna mahitaji ambayo inabidi pesa ndio itatue.
Okay.
Sasa unakuta mtu anakuletea shida, mchungaji, sisi tunasumbuliwa sana nyumbani, njaa inatusumbua, namwambia tutakuombea Mungu akusaidie. Hapana, inabidi mchungaji utoe fedha.
Haiwezekani.
Mnahitaji kama kiasi gani? Kama 60,000, 70,000 inaweza ikatusaidia kwa wiki hii kusukuma mpaka wiki ijayo.
Mm.
Sasa sehemu ambayo pesa ndio inahitajika, mchungaji anapeleka maombi, huo unaitwa utapeli wa kiroho. Kifupi, fedha itahitajika kwenye mahitaji yote katika maisha.
Okay.
So lakini pia nilizungumzia maendeleo binafsi.
Okay.
Maendeleo binafsi yanasaidia mtu kujitambua, kwa sababu ni vigumu kujua unahitaji kuishi na mtu wa aina gani ikiwa wewe mwenyewe hujajua kwamba wewe ni mtu wa aina gani.
Kwa namna gani? Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanataka kuwajua wengine wakati hawajajijua wenyewe.
Wao ni nani? Wao ni nini?
Yes.
Okay.
Kwa sababu mpaka uelewe kwamba mimi nahitaji mtu wa aina hii, ina maana unajua kwamba wewe ni mtu wa aina gani, lakini pia unataka nini.
Okay.
Kwa sababu unavyojijua ndio utaelewa kwamba unachokitaka ni kitu gani.
Okay.
Mimi ni mtu wa aina hii, kumbe ninayemhitaji mimi ni mtu wa vigezo hivi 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 hivi.
Hivi hivi. Okay.
Ndio maana kule mwanzoni kwenye urafiki nikasema kwamba inabidi kujiona ndani ya mtu.
Okay.
Sasa huwezi kujiona ndani yangu ikiwa wewe mwenyewe hujijui. Inabidi ujijue kwanza. Unakuwa na kioo, huyu ni mimi, ina maana unajijua vizuri.
Okay.
Kwa sababu yes, ukiangalia kwenye kioo ukaona kitu kingine ambacho si wewe, huwezi ukasema mbona leo nimefanana kuku.
Ndipo utaweza kujiona pia kupitia mtu mwingine.
Hapana, utasema mbona huyu unaona kuku. Hiyo ni kwa sababu tu kwamba unajijua.
Okay. Okay.
So na ni hivyo kwenye pia mahusiano ya ndoa.
Okay.
Pia nataka mtu kuingia kwenye ndoa inabidi mtu ajijue kwanza.
Okay.
Sijapoteza swali lako. Nakwenda kujibu swali udogo wa akili, lakini pia wa kifedha.
Mm. Okay. Udogo wa kifedha. Okay.
Mimi naamini kwamba, na huu ni kweli ambao sitamani kwamba kila mtu aushikilie, lakini ndio ukweli.
Okay.
Kwenye maisha ya mwanamume kwa mfano, ni ushauri mzuri kwamba lazima mtu atafute pesa, lazima mtu ajitafute au amejipata ndo aweze kuoa. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikashauri kwa upande wangu ni muhimu sana kutafuta maendeleo yako binafsi.
Okay. Mm. Okay.
Ni muhimu sana kujijenga, lakini pia ni muhimu sana kutafuta wewe ni nani kwa maana ya kiroho.
Okay.
Hiyo kwanza inatosha, kwa sababu kuna wakati ambao unaweza ukawa hujawa na pesa, lakini huo wakati ukawa ni wakati ambao unatakiwa kuoa.
Okay.
Yes.
Pesa haipo lakini
Pesa haipo lakini unatakiwa kuoa.
oh, okay.
Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu katika maisha ya mwanamume kuna wakati ambao mwanaume huwa anatakiwa aoe.
Mm.
Yes. Mtu mmoja aliyekuwa kuniambia kwamba umri wa kuoa haupo, lakini pia umri wa kuoa upo. Ndio brother akaniambia kwamba siwezi nikakwambia kwamba mwanaume anatakiwa awe na miaka 20 na ngapi, lakini kuna umri ambao mwanaume huwa anatakiwa aoe.
Okay. Oh, okay.
Na huo wakati tusiite umri, tuuite ni wakati, kwa sababu kwa mmoja pale inaweza ikawa ni miaka 20, huo wakati kwa kukuta kwa miaka 21, 22. Ni kwamba tofauti na kusukumwa na jamii, tofauti na mwili kukusumbua kwamba moto unanisumbua sana.
Wewe unahitaji, yeah.
Hapana. Na tofauti pia na umri kusonga. Kuna wakati katika maisha ya mwanamume huwa anahisi anahitaji kuwa na mtu.
Okay.
Hiyo hali huwa inatokea ikiwa kuna mwanaume ananiangalia pale na ambaye hii hali ilimtokea, anaelewa hilo.
Mm.
Ina maana si kwamba mwili unakusumbua, labda tamaa ya mwili, yani siwezi kabisa, kwa hali hii inatakiwa nioe. Na si kwamba jamii imekupushi sana.
Mm. Okay.
Na si kwamba pesa umekuwa nayo sana.
Hapana.
Na si kwamba umri umeshaenda natakiwa nioe.
Mm.
Kuna wakati tu inatokea katika maisha ya mwanamume unahisi upweke fulani, ina maana unahisi tu unatakiwa kuwa na mtu karibu. Huo ndio huo ni wakati sahihi wa kuoa, kwa sababu alarm za mwili huwa hazidanganyi.
Lakini pia alarm za mtu wa ndani huwa hazidanganyi. Kwa hiyo mtu wa ndani akianza kukuambia kwamba unatakiwa uoe, pesa uwe nayo au usiwe nayo, lazima uoe.
Au sio?
Kwa hiyo wakati unatakiwa uoe. Kwa hiyo
Haijalishi wakati wote kutokea una umri gani, 20, 21, 23.
ikiwa una miaka 18 na inabidi sasa kujitambua. Ndio maana nimeanza kuzungumzia maendeleo binafsi kwanza, kwa sababu unaweza ukafikiri ndio huo wakati, kumbe ni miemko inakusumbua.
Yeah. Okay.
Na ndio maana nikaanza kuzungumzia kwanza, inabidi mtu kujitambua kwanza yeye ni nani, kwa sababu mtu kama mimi sidhani kwamba natakiwa, yani wakati tunatakiwa, ina maana kuna tukio fulani ambalo linaniambia ndani kwamba unatakiwa ufanye kitu fulani.
Kujitambua kwanza.
Hiyo sauti hata ikinikuta nina buku ndani, siwezi nikaikatalia. Natakiwa nianze kufanya mchakato wa kuoa.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu intuition ambaye ndio mtu wako ndani anakujua vizuri zaidi ya vile ambavyo unajijua. Wewe huwezi ukaona kesho, lakini yeye anaweza akaona kesho.
Kesho.
Unaweza ukashindwa kuhisi kesho, lakini yeye anaweza akahisi kesho. Kwa hiyo bila kujua kwa nini natakiwa nioe,
Unalazimika kuoa.
nalazimika kuoa. Na ukiniuliza kwa nini, nakwambia kwa sababu natakiwa nioe, ambayo hiyo sababu kwako utaiona sio sababu.
Okay.
Kwa nini umechukua maamuzi ya kuoa? Kwa sababu mtu wangu wa ndani ameniambia nioe. Amekuambia kwa nini? Inabidi kumuuliza yeye, ila mimi najua tu kwamba ameniambia nioe na natakiwa nioe. So hiyo sauti ya ndani ukiiacha ikapita. Kwa jamaa akaniambia kwamba huo wakati ukipita pana mambo mawili, au utaoa umri umeenda sana, au utaoa vibaya.
Okay.
Kwa hiyo wale watu ambao mbona 35 mbona haoi, inawezekana huo wakati hajafikia, lakini inawezekana kwamba ule wakati aliufikia akaupuuza, kwa sababu hiyo hali iko hivi, hiyo hali ikikutokea ukaipuuza, huwa mtu anaona kwamba swala la kuoa ni yani anajiona yuko sawa tu.
Wakati bado. Okay.
Yes, hao watu tunaishi nao kwenye jamii.
Na anakuwa alifikiri sana.
Ina maana nyinyi mnaona kwamba mbona umri umeenda inabidi aoe. Yeye sio kwamba tu haoni shida, yani yeye anaona yuko vizuri. Yeye hata kufikiria hilo swala alifikirii. Hiyo ni kwa sababu sijui kwa Kiswahili tunasemaje, lakini kwa Kimombo anasema chuma tunakipiga kikiwa bado cha moto, ndo chuma inabidi kigongwe. Kwa hiyo ukisema kwamba unasubiri ule moto umepoa ndo unataka kwamba chuma kilikuwa hivi ndo kipinde, utashindwa kukipindisha.
Kigongwe.
Kwa hiyo huo wakati ukipita, kuna hali mtu anaanza kuona, na saa zingine mtu anaanza kuona taarifa za kuoa ni maudhi.
Okay.
Yaani mkianza hizo story anaona kama mnamsumbua. Watu wengine wanaanza kufikiriwa labda ana shida kwa namna ya maumbile ya mwanaume, labda ana shida za nguvu za kiume, sijui mambo. Kumbe jamaa yuko vizuri, lakini tu kwamba kuna wakati muhimu ambao aliudharau katika maisha yake, huenda ni kwa sababu ya kukosa elimu au maarifa juu ya swala hilo.
Wakati.
Kwa sababu nina uhakika kwamba katika maisha kila mwanaume huo wakati huwa unatokea, na kwa ambao haujatokea huo wakati utafikia.
Okay.
Yaani una chochote, una godoro labda ipo chini, kitanda una, lakini kuna kitu kinakwambia uoe. Na kuzingatia nilichosema si miemko, na ndio maana kule mwanzoni nikaanza na swala la kujitambua.
Okay.
Kwa hiyo nikienda kujibu swali ni kwamba kipengele cha fedha, mimi naamini sana kwamba lazima mtu awe na pesa. Lazima mtu awe na pesa. Na ndoa nzuri lazima pesa iwemo. Tukizungumzia ndoa ambayo ni nzuri, lazima pia pesa iwe mle ndani.
Pesa. Okay.
Kwa sababu uzuri bila pesa huo labda ni uchawi.
Lakini wapo wenye pesa wanatalakiana.
Yes, hiyo haimaanishi kwamba pia hiki ninachokisema ni uongo, kwa sababu watu wanaweza kawa na pesa na wakatalikiana, lakini pia mpaka mazingira yawe mazuri inabidi pia pesa iwepo.
Okay. Iwepo, okay.
Yes. Kwa hiyo uwepo wa fedha ndo haudefine kwamba mambo yatakuwa sawa, lakini pia kukosekana kwa pesa kuna uwezekano kwamba mambo hayatakuwa sawa. Nilichokuwa nakisema ni kwamba fact pesa si kipengele sana. Ninachokizungumzia ni kujitambua, lakini pia kuelewa kipi unachokihitaji, na uwezi ukaelewa unachokihitaji ikiwa hujajua kwamba wewe ni nani. So tukizungumzia kwenye udogo wa akili, nadhani ni kwamba wanawake kama vile wanaume lazima waweze kujitafuta, wajue kwamba wao ni kina nani. Siku za hivi majuzi niliweza kuulizwa swali ambalo linafanana na ile, nafikiri ni kwenye media hii. Kaniuliza kwamba unazungumziaje swala la watu kuolewa kwa umri mdogo au kuoana kwa umri mdogo? Nikajibu kwamba tunapozungumzia mtu ameolewa kwa no, alizungumzia kuolewa mapema au kuoa mapema.
Okay. Mapema.
Nikasema kwamba hiyo mapema tunaposema tunazingatia vigezo gani mpaka tuite ni mapema?
Mapema.
Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa ameoa na miaka 25 lakini ameoa mapema.
Okay.
Kuna mtu anaweza akawa ameolewa na miaka 30 lakini ameolewa mapema.
Kwa hiyo Yes, ina maana umapema mimi nausema ni kwamba utayari wa mtu kuwa kwenye ndoa.
Kwamba ule wakati wake ulikuwa bado.
Kwa hiyo umri unaweza ukawa umeenda, lakini bado mtu hajawa na utayari wa kuwa kwenye ndoa. Na mtu anaweza akawa na umri mdogo lakini ana miaka 17, miaka 16, lakini ana uwezo wa kukaa kwenye ndoa. Kwa hiyo akiolewa hajaolewa mapema, labda serikali ije kunishika kwa sababu serikali inafundisha miaka 18.
Na nane, yeah.
Yes. Hiyo iko hivyo kwa sababu tukiangalia watu wanavyoana leo na wanavyoolewa leo, ukiuliza baba zetu utakuta kwamba hakuna tofauti sana. Tusidanganyane, kwenye mila za Kiafrika watu wanaolewa mapema. Mama yangu aliolewa na miaka 17. Ukitoka hapa kamuulize mama yako nyumbani atakwambia miaka 17, 18, kitu kama hicho.
18.
Kuna babu yangu aliniambia kwamba alimchukua bibi akiwa na miaka 14.
Okay.
Na sitaki ile niliseme lakini nitalisema. Hedhi ya kwanza ya huyo bibi, babu aliniambia kwamba mke alikuja kuiona akiwa ndani.
Ndani.
Lakini sasa hivi ni mtu ambaye ana familia tena, nikikwambia mtoto wake ni fulani utasema of course hiyo familia iko vizuri, kwa sababu ni watoto ambao wana maadili mazuri. Tafsiri yake ni kusema kwamba usasa huwezi ukasababisha tubadili hiyo hali, hapana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatembea na tamaduni.
Okay.
Miaka 35, 40 ndio mtu anaoa, hao ni wazungu. Lakini sisi wa Afrika kiasili huwa tunaoa mapema. Lakini sasa huo mapema tunaosema leo ni kutokana kwamba utayari wa mtu kuingia kwenye ndoa unakuwa haujakuwepo. Kwa sababu mtu akiingia kwenye ndoa na miaka 15 kwa maana ya binti, miaka 15 tayari ni mtu mzima. Anaweza kazaa, anaweza kafanya vyote. Lakini utayari wa kiakili na psychology ya mtu kwamba inaweza kuhimili vishindo vya ndoa, hapana.
Kiakili.
Okay, lakini pia ana miaka 26 na utayari haujawepo, anaweza akaingia? Hapana. Ndio maana mimi mapema ninaosema ni kwamba ni sio umri kwenda.
Okay.
Kwa hiyo utayari naosema sio kwamba huyo amekuwa mtu wa kuoa, ndio watu wanavyosema.
28, 27.
Huyu anatakiwa aoe sasa. Wao wanaangalia umri. Sasa huyu anatakiwa aolewe kwa sababu amekuwa na miaka 24, 23. Hapana. Anaweza akawa na hiyo miaka lakini bado akawa hajafikia.
Bado.
So kipengele ninachokiangazia sana ni huo utayari ndio ninaosema.
Okay.
Pesa mimi hainisumbui sana. Pesa mnaweza mkaipata hata huko mbele ya safari. Lakini ni muhimu kuitafuta hata kabla hujaanza hiyo safari.
Okay.
Yes.
Dokta, kuna watu wanaamini kwamba maisha yao yatabadilika mpaka pale watakapo kuoa. Yaani akioa ndo maisha mazuri yanaanzia hapo.
Okay. Nilifikiri nilidhani watakaponioa mimi.
Ushakutana na watu wenye mtazamo kama huu?
Nikasema mbona interview imeanza kuharibika hii, nataka kunioesha mpaka watakapoweza kuingia kwenye ndoa.
Mpaka pale watakapooa ndo maisha yao yatakuwa yamebadilika. Kuna watu wana hizo dhana sana. Yeah.
Yes, ni kwamba hao watu wapo, na ukweli ni kwamba wapo watu ambao wapo namna hiyo, lakini mtazamo wao ni mbovu. Ina maana wanavyoamini sivyo.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba huo ukweli upo. Nafikiri sijaeleweka. Namaanisha hivi, kuna mtu ambaye anaamini kwamba yeye ili kufanikiwa inabidi awe ameoa.
Okay.
Kumbe mafanikio yake yeye hayatokani na ndoa.
Okay.
Kwa hiyo huyo ameamini vibaya. Lakini ukweli sasa ni kwamba kuna
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.